Yetu.
Tuhudumie mahali hapa, simama mahali hapa, hudumu mahali hapa, ni kwa jina la Yesu.
Tunatamani Bwana ukakutana na maisha ya kwetu, tupe Bwana kusamehewa. Ruhusu Roho Mtakatifu, ruhusu damu yako ya msalaba itakase mioyo na nafsi zetu, ili kwamba watoto wako tukasimame tukilitaja jina lako, tukiona uhalali kabisa kwa kulitia jina lako.
Tawala Jehova, tawala mahali hapa, tawala Jehova mama, tawala Simba wa kabila ya Yuda, unguruma mahali hapa, unguruma wanaotupokea uponyaji, unguruma wanaofungue haja za mioyo yetu, unguruma Simba wa kabila ya Yuda, unguruma Yesu.
Ndiwe Mungu peke yako, hakuna Mungu mwingine, ni wewe Jehova uishiye milele, Mfalme wa wafalme. Karibu sasa, e Bwana, anza nasi katika jina la Yesu na ukamalize nasi kwa utukufu wa jina lako.
Haleluya, haleluya. Asante, asante Baba, asante Yesu, asante Baba.
Adui shetani, una mamlaka kabisa, kila mbinu na hala zinazokwenda kuinuka kwa ajili yetu tunazifunga kwa mamlaka aliyotupa Jehova.
Tawala mahali hapa, simama juu ya ibada hii, simama jemedari wa vita, simama Simba wa kabila ya Yuda, simama na malaika wako wa zamu, wakapate kutuhudumia, wakapate kututakasa, wakapate kuturehemu, wakapate kuhudumu nasi.
Tunadhihirisha ukuu hapa, tunalika uwepo wako, malaika wako wa zamu wakashuka na kutuhudumia sasa. Kutana na maisha yetu Bwana, nafsi na roho zetu tunaziweka kwenye madhabahu yako. Uwe Mungu peke yako uwezaye kutuganga, uwe Mungu peke yako uwezaye kutuponya.
Simama Simba wa kabila ya Yuda, ninakuita Mungu usiyeshindwa, ninakuita wewe uliyeshinda mauti kwa damu ya Yesu.
Heshima, mamlaka na uweza ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu, asante Jehova, asante Mfalme.
Asante Yesu, asante Yesu. Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah, hallelujah. Amen. Amen.
Hebu tusalimiane hewani namna hii.
Amen.
Hebu kama una amani mpigie Yesu vigelegele vya shangwe. Wakati tunaenda kumsifu Mungu, hebu andaa moyo wako, andaa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe!
Amen. Amen.
Amina DJ.
Asante vijana, wakati tunaendelea, kama itatokea kuna wageni wanaingia, naomba vijana tuweze kuwapisha ili wageni waweze kukaa. Ni kwa hekima ya kimungu tu. Asante DJ, unaweza kuendelea. Tukamsifu Mungu sasa. Yes.
Haleluya, haleluya. Katikati ya mbingu sijaona Mungu kama wewe. Katikati ya mbingu sijaona kama wewe.
Nyanyua mkono wako wa kulia namna hii. Wa kulia, sio wa kushoto, wa kulia. Asante, asante. Wa kulia, msaidie jirani yako kama amenyanyua kulia. Wa kushoto naiona hao. Unganisha mikono yasababisha makofi. Ambia Yesu asante. Yesu, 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 Yesu,
Yesu, Yesu, Yesu, Yesu.
Nani? Haleluya. Naomba kutambua uwepo wa kwaya, lakini kwa sababu sina taarifa mezani kwangu sasa, naomba praise mtatupa sifa ya pili wakati watumishi wa Mungu hao wanaendelea kumtolea Mungu sadaka. Niombe tafadhali, kama kuna yeyote aliyejiandaa kuimba, taarifa hizo tupeane kabla ibada haijaanza, ili kutokuharibu utaratibu wa ibada. Mawasiliano katikati ya ibada wakati mwingine yanamuondoa mtu mwingine kwenye uwepo wa Mungu. Amina. Kwa hiyo kama unajipanga kuimba, tupewe taarifa kabla ibada haijaanza.
Amen.
Na ikitokea mtu ameimba na wewe ukaguswa na ukataka kuimba wakati huo, huo utakuwa ni muhimuko, sio utumishi. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo kama umepanga kumtumikia Mungu siku hiyo, naomba taarifa ifike mezani kwa mwongozi wa ibada mapema.
Amen.
Kwa hiyo wakati huu praise watatupa sifa ya pili. Wakati huo tunaendelea kumtolea Mungu sadaka.
Amen.
Kwa kumheshimu Mungu, naomba usimame ili tumwambie Mungu kuhusu sadaka tuliyonayo. Yehova mwema, wewe Mungu uishie milele, ndiwe Mungu wetu hata kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Ulituweka duniani kwa makusudi yako. Naam, hata wana wa Israeli walipokwenda pale Misri na kuteseka, ulimtuma Musa aende kwa Farao na kumwambia awachie watu wa Misri, awachie watu wa Israeli ili waende kwa Mungu waweze kumtumikia. Tupo hapa Bwana kwa ajili ya utumishi wako. Mikononi mwetu tumeshika sadaka, tunakuja kukubariki Jehova. Hivi vichache ulivyotujalia katika vingi vikapate kugusa madhabahu yako, ikawe sababu ya Mungu kutazama afya zetu, kutazama shughuli zetu na watoto wetu na familia zetu. Zaidi sana Mungu katuimarishe katika utumishi. Katika jina la Yesu tunaomba uanze nasi sasa na ukamalize nasi. Amen.
Amen.
Mpe Yesu makofi na vigelegele. Karibu praise, wakati tunaendelea kumtolea Mungu sadaka.
Ehe. Gharama aliyolipa msalabani hakuna mwanadamu anaweza kuitoa tena. Hebu mwimbie Mungu kwa sauti yako. Yale ulotenda Kalvari, nami sitaweza kusahau. Iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo. Yale ulotenda Kalvari, nami sitaweza kusahau.
Yes.
Iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo. Yale ulotenda nami sitaweza kusahau. Iyo, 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 iyo. Yale ulotenda Yesu, nami sitaweza
Amen. Funika macho yako tuweze kumwomba Mungu. Jina lako ni kuu mno, Imanueli, Simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo Mnazareti. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya kibali ambacho umekiachilia juu ya mmoja mmoja ambaye amefika katika hema lako hili. Katika damu yako takatifu iliyomwagika msalabani, Jehova, Kila ambaye amenyosha mkono wake katika kapu hili Jehova, kwa kukutolea kwa moyo wa dhati, ninaomba kile ambacho Mungu amekinia ndani ya moyo wake ukakitimilize sawasawa na mapenzi yako. Kwa damu yako takatifu ninaomba Yesu Kristo wa Nazareti ukamzingirie yeye pamoja na familia yake na nyumba yake na kazi za mikono yake zote. Ibilisi shetani asipate nafasi tena, kwa sababu amekutolea kwa uaminifu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba haya yote nikiamini wewe unatenda. Sema amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu mtikise jirani yako, mwambie upo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie usikae mkao wa kusinzia. Kaa mkao wa kusikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena wa kusikia ujumbe wa siku ya leo ambao Bwana amekusudia tuupate kupitia kinywa cha mtumishi wake. Basi naomba utasimama, tutamwambia Mungu atutembelee siku ya leo. Yaani tamani Mungu akutembelee kuliko mwanadamu. Mwanadamu anaweza kukutembelea alafu kesho ukasikia kwamba usimuone huyu jamaa analala chini. Ni mwanadamu huyo. Lakini Jehova hayupo hivyo. Akikutembelea na kuponya na anakupa godoro. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku zote tamani Jehova akutembelee, sio mwanadamu. Naomba usimame mahala ulipo. Tutembelee Bwana, tutembelee, tutembelee Bwana, tutembelee, tembelea,
Bwana,
tutembelee, tembelea, Yahweh, Yahweh, Jehova tembelea, Yahweh, Baba tembelea, Yes. Jehova twakuhitaji, tutembelee, watoto wako tupo, tutembelee, peke yetu hatuwezi, tutembelee, tutembelee Yahweh, tutembelee, imba tembelea, Yesu Bwana, Baba tembelea, Yesu wangu, imba tembelea, tembelea, Baba tembelea, Yahweh, Yahweh, sema tembelea Baba, tembelea, Baba tembelea, Yahweh, Yahweh, Yesu.
Funika macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe peke yako ndiye Mungu uliyejaa neema na uweza na mamlaka. Kwako kila kitu kinakuabudu, kinajua kwamba wewe ni Mungu. Asante kwa sababu wewe unatulinda, unatutunza, unatutetea. Hata kuwepo siku ya leo ni neema tu. Ni wewe Mungu umetenda kwa ajili ya utukufu wako. Sante wakati wa jioni tena tumekuwemo Bwana hemani mwako ili tukuabudu, tukusifu wewe Mungu. Wakati wa jua kupunga, nasi Mungu tutembelee sasa. Mioyo yetu tunaiachia wazi mbele zako. Tunahitaji mkono wako uwepo katikati yetu. Nami Bwana nasimama katika madhabahu hii, naomba neema na nguvu yako ipate kunifunika, bali nikiwa kinyume na yule adui na kumnyamazisha kimya kwa damu ya Yesu. Uweza wa nguvu yako ukatembee sasa. Roho Mtakatifu akamhudumie mmoja mmoja kwa namna yake kupitia damu ya Yesu. Ninaomba na kushukuru, amen. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Amen. Naweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki. Ninakupenda katika Bwana kwa sababu Mungu ametupa neema hii, sio kawaida. Alafu siku inapotokea usiizoee kwamba ni kama jana, kumbe ni muujiza tu. Wako wengi walitamani wawepo kama wewe, lakini hawakupata hiyo neema. Lakini sisi Mungu ametupa kibali.
Basi jioni ya leo tajifunza maneno ya Mungu. Kichwa cha somo kinasema kuketishwa gizani. Kuketishwa gizani. Kuketishwa gizani. Manake sio wewe unayekaa gizani, ila umeketishwa. Lakini siku kijua huwezi ukakaa pale. Lakini kwa sababu hujui, unashangaa uko kwenye mazingira ya giza. Ukiwa gizani huwezi kuona kitu chochote. Ndio maana usiku ukifika watu wanahitaji mwanga, maana kuna giza, hawaoni. Hata kama nyumba anayoishi ni ya kwake mwenyewe, haoni kwa sababu kuna giza. Sasa kama hilo giza la kibinadamu liko vile, likoje lile giza la rohoni? Ni giza hilo kubwa kabisa. Mtu hajui anatoka wapi, anakwenda wapi, anafanya kitu gani. Shetani anahakikisha amekuketisha gizani ili usione, ili usijue, ili usione mwanga. Kila utakachokifanya unaona ni sawa, lakini kumbe sio sawa. Ni adui amekuketisha gizani. Katika kitabu cha Maombolezo, kitabu cha Maombolezo mlango wa 3 kuanzia mstari wa 5 pale, mstari wa 5 hadi wa 9. Ukipata unaweza kusoma. Kitabu cha Maombolezo mlango wa 3 kuanzia mstari wa 5. Nitasoma kama umepata soma, kama hujapata basi nitasoma kwa jina la Bwana.
Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 kuanzia mstari wa 5 nao unasema, amejenga boma juu yangu na kunizungusha uchungu na uchovu.
Amen.
Mstari wa 6 nao unasema, amenikalisha penye giza kama watu waliokufa zamani. Amenizinga pande zote hata siwezi kutoka. Ameufanya mnyororo wangu mzito. Naam, nikilia na kuomba msaada, huyapinga maombi yangu. Ameziziba njia zangu kwa mawe yaliyochongwa, ameyapotosha mapito yangu.
Amen. Mungu akubariki. Amejenga boma juu yangu na kunizungusha uchungu na uchovu. Manake watu hawa kwa sababu ya kutomjua Mungu, adui amezungusha boma, alafu amekuzunguka pande zote ili usione, ili usijue. Manake anakutumikisha, anakufanya kuwa mtumwa wake kwa sababu hujajua kwamba kuna giza. Tena basi anasema amekuzungusha uchungu na uchovu. Ndani ya maisha hayo kuna uchungu na uchovu. Watu wamechoka, watu wana machungu ndani ya mioyo yao, na kwa sababu ya hayo machungu unajikuta mtu ana malipizi, anatamani kwamba angeua mtu kwa sababu moyo umechoka. Ndani ya moyo kuna machungu. Adui kila siku anajeruhi watu, watu wamekata tamaa, watu wamevunjika mioyo, mioyo yao imejaa machungu. Nani awaponye? Yuko Yesu tu anayeweza kuponya roho za watu. Yuko Yesu tu anayeweza kukuinua na kukutoa huko gizani mahali uliko. Bila Yesu huwezi, utaendelea kuwa na machungu. Yale machungu yamekuja kusababisha mtu anaweza kuamua hata kujinyonga kafa. Sasa unajiuliza kwa nini anajinyonga? Kumbe ndani yake amechoka. Ndani yake kuna vitu ambavyo vinamfanya akate tamaa, ashindwe. Huko kwenye giza kuna maisha ambayo ni mabaya, hayafai. Kuna vituko kwenye giza, ndiko kunakofanyika uzinzi. Kwenye giza ndiko watu wanakoibiana. Kwenye giza ndiko kuna maroho ya giza, kwa sababu kuna giza, watu hawaoni. Waweza kuwa na macho haya ya kibinadamu ukaweza kuona, lakini kumbe ndani ya moyo kuna giza, huoni kitu, huelewi. Lakini ukiwa na Yesu Utakuwa umefunguliwa. Ukimpata Yesu atakupa macho ya rohoni ya kuona kwamba hili ni shimo, huu ni ulevi, mimi siwezi kwenda. Ndio maana hata walevi wanalewa sana usiku, kwa sababu kuna giza, na wakati mwingine anakuwa hapo karibu, anaona watu wote hawamuoni. Kwa sababu nini? Kuna giza. Lakini yuko Yesu aliyeleta mwanga ili tupate neema ya kumjua. Biblia inaniambia kwamba amenikalisha penye giza kama watu waliokufa zamani, kama watu waliokufa zamani. Amekukalisha kwenye giza, amekuzingira hapo, huwezi ukaona yale unayofanya, unaona ni sawa. Unaweza ukatukana watu ukaona hamna shida, mimi ndio nina matusi, najua kutukana. Unaweza ukaamua kutembea na wanaume wote, kila mwanaume. Wakati mwingine nikasema kwamba laiti watu wangelisimama wakapanga foleni kwamba mtu uliwahi kutembea na watu wangapi, ungeshangaa, hata wengine huwajui. Unasema hata huyu, kumbe wakati wengine ulikutana nao ni giza, huelewi ana sura gani, lakini kwa sababu adui amekuketisha kwenye lile giza, huwezi ukajua, huwezi ukaona. Maisha yako yamejaa uchungu. Wakati mwingine sura za watu zimebadilika kwa sababu ya machungu walionayo ndani. Kila wakati amejaa hasira, anatamani kupiga mtu, anatamani kuua mtu. Nini? Adui amekuketisha kwenye giza. Usipokubali kuwa na Yesu, utaendelea kuwa na uchungu na uchovu. Lakini ukimpata Yesu, anasema njooni kwangu mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yuko Yesu tu anayeweza kukupumzisha. Yuko Yesu anayeweza kukutoa huko gizani. Yuko Yesu ambaye hajawahi kushindwa. Hata ungekuwa na matabia ya ajabu, Yesu anakutengeneza. Akishaingia ndani lazima akubadilishe. Analiondoa lile giza, anauleta mwanga. Akiuleta mwanga ndani, unaanza kuchukia mwenyewe kwamba siwezi kulewa tena, siwezi kutembea na wanaume, siwezi kutembea na wanawake, maana najifedhehesha. Utaona kwamba ni aibu. Haleluya, haleluya! Dhambi ni aibu. Yaani ukiwa na macho ya rohoni utatambua kwamba kumbe ni aibu, lakini ukiwa gizani huwezi ukaona. Utaona ni sawa tu, utasema hata yule ni wa kwangu, hata yule nitapambana mpaka nimpate. Yaani mpaka leo, tangu ulipojua mpaka leo, unaweza ukajioji umetembea na wangapi? Je, umefaidika nini? Yupo dada yangu mmoja wa miaka mingi sana. Siku moja alisikika akipiga kelele, akasema, yani mimi ni sawa na mtu aliye uchi tu, hata nguo nilizovaa zinisaidie, maana hakuna asiyenijua, mwili wake hakuna asiyemjua. Sasa ni jinsi gani adui anavyokuambia hakuna anayekujua, jinsi gani adui alivyokumaliza, anakuambia hata yule wa kwako. Lakini kumbe ungelikuwa mikononi mwa Mungu, ungelikuwa salama, ungelikuwa na heshima, wangekuheshimu, usingedandia waume za watu. Wa nini ungesubiri wa kwako anayekupa Mungu, na ungempenda katika hali yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo watu hawapendi mtu, wanapenda pesa. Mtu anamfuata mtu kwa sababu ana pesa, haijalishi yukoje. Hayo sio maisha ya Mungu, wala sio mpango wa Mungu aliyouweka tuweze kuishi nao. Anasema amenizinga pande zote hata siwezi kutoka. Adui amekuzingira pande zote hata huwezi kutoka. Na kwa sababu huwezi kutoka, anasema ameufanya mnyororo wangu kuwa mzito. Pamoja na kukuzingira, amekufunga na minyororo. Unapotaka kutoka, miguu imeshikwa, uko pale. Nani aikate hiyo minyororo? Wewe kwako ni machungu, hauna amani, hata kama waweza kuimba, hata kama waweza kuwepo mahali hapa, lakini maisha yako unayajua kwamba Maisha yangu hayana amani, maisha yangu yamejaa uchovu, maisha yangu yamejaa machungu. Watu wana machungu. Fika mahala anasema nitajilipizia kisasi. Mtu anaamua kufanya lolote, anaweza kuamua kuchoma mtu kisu, kwa sababu ndani ya moyo kuna machungu, na moyo wa mtu huwezi kuuona, umefichwa, lakini Mungu aliye juu anaona vitu gani unatembea navyo. Saa ingine unawaza mambo mabaya kwamba hata leo nikitoka kazini yule mtu atanitambua. Unataka ujilipizie kisasi. Mungu hakutuumbia hayo. Lazima ujue kwamba umeketishwa kwenye giza. Huwezi ukaona kwenye giza, utaona ni giza tu. Kila unachofanya unaona ni sawa. Hata ungetukana watu unaona ni sawa. Hata ungevaa vinguo vinafika hapa unaona ni sawa, kwa sababu umeketishwa kwenye giza, huoni, unaona sawa tu. Hata ungekwambia kwamba bwana umevaaje hivyo, usinifuatilie, usinifuatilie maisha yangu. Hakuna anayekufuatilia, ila tunakwambia kweli kwamba unapotea, unakoenda siko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukatae kukaa gizani, kwa sababu adui amefunga watu na minyororo. Wakati wa Paulo na Sila wakiwa gerezani, walifungwa mikatale, hawawezi kuinuka walipo. Ila walichokuwa wameachiwa kilikuwa ni kinywa. Ndio maana walikuwa wanaomba na kusifu. Hatimaye ile mikatale ikaachia, Bwana kaja akawachomoa, wakashangaa wametoka, milango ya gereza ikafunguka. Ni jinsi gani basi watu walivyofungiwa magerezani, hawajitambui, hawaelewi, wanaendelea kuishi, lakini kumbe waliketishwa kwenye giza. Laiti wangelimjua Mwokozi, laiti wangelimjua yeye aliyekufa msalabani, laiti wangelimjua huyo kwamba alikuja kwa ajili yao, wangelichomoka na kukimbia na kuiacha dunia. Dunia haina muda mrefu, dunia imewekewa akiba ya moto, dunia itateketezwa, dunia itachomwa, dunia. Tunapoita dunia, manake kuna watu, kuna watu ndio dunia. Hao watu watakaomfuata adui, watakaoketishwa gizani, hawataki kutoka, hakika wamewekewa giza la milele na milele. Kwa nini tusimkubali huyu Yesu? Hata mahali unapoishi, ukiwa na Yesu utakuwa na nuru, utakuwa na amani, hutataka ugomvi. Lakini leo adui, hata ungepata fedha, anasema hizi za wanawake, hizi za pombe, hizi za kwenda jamaa yule aliniletea sana fujo, tamwonyesha kazi. Utamwonyesha kazi nani? Unajichelewesha maisha yako, hata unasahau kwamba nyumbani una mahitaji, unasahau kwamba una familia. Fedha yote inatoweka, unaipata kwa jasho, inatoweka ndani ya dakika 5. Huna hela kwa sababu adui amekuketisha kwenye giza. Huwezi ukaona kwenye giza. Haleluya, haleluya! Yuko Mungu anasema, naam, nikilia na kuomba msaada huyapinga maombi yangu. Hawezi kusikia Mungu maombi ya mwenye dhambi. Huku nalewa, huku naomba, huku ni mzinzi, huku naomba, manake bado uko kwenye giza. Utapataje sasa kusikiwa? Ndio maana adui huyapinga maombi yako, hayana maana. Yule anayetaka kuomba lazima awe mtakatifu, hamuhitaji Mungu, haikatai dunia. Anasema anayetaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba, anifuate. Aamue kutoka moyoni. Unajua wokovu ni kuamua, ni kuamua kutoka moyoni. Kumpokea Yesu ni kuamua. Ukiwa na Yesu ndani utakuwa na amani kubwa. Kila jambo utapambana nalo kwa sababu umeamua. Mtu akiamua kuolewa Anasema nitaishi na huyu mume mpaka kifo kitutenganishe. Lakini labda hayo ni ya zamani, sio leo. Zamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo mtu anasema hanibabaishi mtu bwana. Mimi naweza kuishi ninavyoweza. Siwezi kuwa mtumwa wa mtu. Ndio maana makahaba yameendelea kuwa wengi, kwa sababu watu hawataki kutulia ndani ya ndoa. Na hata kama amekaa humo, basi ana mafiga matatu, wako wengine wa nje. Sasa hiyo ni ndoa gani? Ni kwa sababu adui amekuketisha kwenye giza, na kwa kuwa uko kwenye giza amekufunga minyororo, wewe ni mtumwa. Hatungesema haki sawa, mwanaume ni mwanaume tu, mwanamke ni mwanamke tu, hakitabadilika hata siku moja. Hatungetengeneza duniani, Mungu alishakitoa kilivyo, huwezi kukibadilisha. Lazima utambue wajibu wangu ni nini, natakiwa kufanya nini. Haya ndio maisha ambayo Mungu anayataka. Lakini leo watu ni kushindana tu, yaani wakiwa ndani ya nyumba kama vile ni yale sijui yanaitwa makambako, ni makambako mawili yako ndani, haonekani mwanaume, haonekani mwanamke, kila mmoja anasema unibabaishi. Na kama mwanamke anafanya na kazi, ana hela zake, humkuti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kwa sababu ya giza. Laiti ungelijua kwamba mimi ni mwanamke, ungetulia, ungelea watoto. Kwa nini wazazi wetu waliishi miaka yote ile mpaka wakakuzaa na wewe ukawepo? Walivumilia, walistahimili. Hata mwanaume naye anapaswa kusimama katika Bwana na kumtegemea Mungu na kujua huyu ndio mke wangu, ni alafu chaguo langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kuyajua hayo, kila siku tamuona uliye naye hafai, hana sura, haeleweki, anakwenda mbele, anarudi nyuma. Wewe si ndio ulimchagua? Si ndio chaguo lako? Hakuna aliyekulazimisha, ulimtaka mwenyewe. Hasa hao unaowakimbilia ndio mapepo na majini yanaendelea kuketisha gizani. Umeshindwa kufanya hata malengo ya nyumba yako kwa sababu adui amekuketisha gizani. Huoni unakwenda wapi. Anakwambia amekuzingira nyuma na mbele, huwezi ukaona. Alafu umefungwa na minyororo, umeendelea kuwa mtumwa. Kila wakati ukikaa kuna giza, ukikaa kuna machungu. Kati mwingine nisikia mama mmoja anasema kwamba anaombea mume wake angekufa. Nikasema hafi, ndiye ataishi siku nyingi, kwa sababu namwombea kufa. Hafi, maana huyo ndio kipimo chako, akutengeneze uwe sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anafika mahala anaombea mwenzie kufa. Usimwombee mwenzio kufa, muombee kuishi. Haleluya. Ila mwambie Bwana nitengeneze. Shida ni kwamba unakuwa unamwangalia mwenzio, hujiangalii wewe kwamba nina matatizo gani mimi. Tatizo likitokea, jiulize limetokea wapi? Kwa nini limekuwepo? Au ndani ya moyo wangu kuna giza? Sasa wewe unasema hakuna, amezidi huyu, nimemvumilia. Yeye amekuvumilia mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Toka kwenye giza huko, toka kwenye giza ili upate mwanga. Toka kwenye minyororo. Anayeweza kukata minyororo ni Yesu tu, vinginevyo utabaki kwenye utumwa. Hata ungesema nitajiishia navyotaka, hakuna majibu. Jibu ni Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naam, nikilia na kuomba msaada, uyapinga maombi yako. Maombi yako yanapingwa kwa sababu unachoomba si ndicho. Mbona unaomba vibaya? Ndio maana maombi yako hayajibiwi.
Sio vibaya, unawatakia watu vibaya. Kiona mwenzio anaendelea vizuri, unatamani hata angekufa. Akiwa na kitu kizuri, kama ni nyumba, unatamani ingewaka moto. Ikiwaka moto ikusaidie nini? Lakini kumbe ukasema, Mungu, hata mimi nasubiri kwa wakati wangu, Bwana utanisaidia. Yeye Mungu hajawahi mtupa mtu, kila mtu anamuinua kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Ameziziba njia zangu kwa mawe yaliyochongwa, ameyapotosha mapito yangu. Adui amepanga mawe ili usitoke, amepanga mawe ili nyumba yako iharibike, ili ndoa yako iharibike. Mtu akizaa watoto watatu au wawili, hata hapo nilijitahidi ndugu yangu, mwanaume mwenyewe yule, oh, oh, moto wa kuotea mbali, wawili tu uko hoi, wawili, wenzio wana sita sasa, bado wapo, wanasema hapa zinapigwa, lazima zipigwe ulimwengu wa roho. Haleluya! Mwambie hatoki mtu hapa. Siku ingine mwambie mme wako kwamba hatoki mtu hapa. Hapa ndio nimefika, nimetua mizigo, nimefika. Lakini kidogo tu mimi nakwenda kwetu. Unajua kwetu kupo, ulikuja kufanya nini wakati unakwenda? Bwana Yesu asifiwe. Adui anakoroga tu vichwa vya watu, vinakorogeka. Mimi anasema afadhali kujiishiaga peke yangu. Unajua kule kuishi peke yako, anataka uhuru wa kwenda kokote anakotaka, usinifuatilie. Akirudi saa 7 za usiku hana wa kumuuliza. Hayo sio maisha, ni maisha ya panya, haelewi anatobolea wapi, anatokea wapi. Lakini mtu mstaarabu lazima awe na mtu. Haleluya, haleluya! Lazima weko mtu wa kukuuliza, Bwana we, huu muda sio mzuri, mimi sijaupenda. Oh, samahani baba. Leo hata samahani hazipo, hazipo, ni machungu yako moyoni. Hata mimi nimechoka, nirudi kwetu. Umerudi mara ngapi kwenu? Mbona tena umebeba mizigo tena umerudi? Niliona mama mmoja anafanyaga kazi ya kurudi kwao, anafungasha mizigo, anabeba na watoto wake. Huyo baada ya siku 2 huyo amesharudi tena. Umesahau nini tena? Si ukakae huko kwenu. Lazima uwe na moyo wa kustahimili katika maisha yote, hata kama mnakula dagaa, mnakula mchicha, hayo ni maisha ambayo mnayapitia, lakini baadaye mtakuwa na maisha mazuri. Usitamani maisha ya mtu, tembea na maisha aliyokupa Mungu ili utoke uwe na ushindi kwa jina la Yesu. Nipo na watoto mtawalea. Leo watoto wanazunguka mabarabarani kwa sababu wazazi wamekaliwa na giza. Hawaoni. Unauliza baba yupo, mama yupo, mtoto si yuko wapi? Havieleweki. Nini? Unataka maisha mazuri, piga kazi, fanya kazi kama mtumwa, mwisho wa siku utaishi kama mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Baba, umeshindwa kutengeneza maisha ya nyumba yako, unashindwa kusomesha hata watoto, hata chakula uleti nyumbani, unasema maisha ndio haya haya. Nani aliyekwambia? Badilika, badilika ndani ya moyo, jikubali kwamba yule ni mke wako. Kama ulikosea, basi mwambie shetani, sikukosea, huyu ndiye. Wewe mwenyewe moyo wako ukiuruhusu kumpenda, utashangaa ni mzuri sana, ni mzuri sana mke wako. Wewe mtengeneze, mletee mapochopocho, utashangaa naye anajua na kufunga kamfanyia huku juu. Akitoka unasema hey, ndio yeye. Haleluya, haleluya. Ameziba njia zangu kwa mawe yaliyochongwa. Adui Anayeweza kukusaidia ukatoka na ukawa mshindi, ukawa na amani. Leo watu hawana amani ndani ya mioyo. Hata ungekuwa na hela, sio amani. Yesu ndiye amani ya mambo yote. Mkimbilie Yesu. Ukiwa na Yesu ndani utakuwa na furaha, utakuwa na amani, utaongea vizuri na mwenzio. Si anapoingia tu ni vita, yaani kila wakati ni vita tu. Baba anaanzia matusi kule nje. Jamani, tengeneza amani, tengeneza amani, na mtengeneza amani ni Yesu. Ukimkubali Yesu utakuwa na furaha. Ukimkubali Yesu, yeye ndiye anayeleta amani, analeta furaha ndani ya moyo, analeta kuridhika. Utaridhika hata kwa kile kidogo ulicho nacho. Utasema Mungu ametupa hiki, jina la Bwana libarikiwe. Utawapenda wanao, utawatunza wote, mtashikamana kwa sababu giza limeondoka. Lakini giza likiwa halipo, wewe unalala huko mwanaume hata siku 3 huna habari. Mwisho wa mwezi ukipokea mishahara, kwa heri mwalimu, unakuja kuonekana zimeisha. Tutawaleaje hao watoto? Tutaishi maisha gani? Ndivyo Mungu anavyokutaka. Anasema njia zako zimezibwa, na hata ukilia sana na kuomba, maombi yako yanapingwa kwa sababu ndani yake uko gizani. Hebu sasa jitahidi kutoka. Yesu alikuja ili tuwe na uzima. Yesu alikuja ili afungue pale palipofungwa, ili aitoe hiyo minyororo, aliondoe hilo giza. Akajitoa kama sadaka, akashuka duniani ili watu wapate kukombolewa, ili watu wapate kuwa na mtu wa kuwasaidia. Maana tulikuwa hatuna msaada, lakini kupitia Yesu. Ndio maana unaweza ukaona hata ibada hii saa ingine isingelikuwepo, lakini kupitia Yesu Kristo, basi yuko mwanaume wa wanaume, akiingia ndani yako anakubadilisha. Huwezi kuwa mtu wa kawaida, utakuwa mtu wa tofauti. Lakini acha machungu, moyo wako na machungu, moyo wako na hasira, moyo wako umejaa malipizi, umejaa visasi. Leo nitamkomesha, leo nitamweza, leo nitafanya hili, leo nitamwagia. Niliwahi hakikisha siku moja mama moja alibeba maji yaliyochemka ya moto akaenda kumwagia kichwani kwa mume wake. Oh, hana sura tena. Nini yaliyoko moyoni wewe ndio unayajua. Unatembea na mzigo gani wewe unaujua. Mambo gani unawaza saizi wewe unajua. Lakini nataka nikwambie hayo unayowaza ni bora ukayapeleka kwa Yesu. Ni mizigo hiyo. Utakapomkubali Yesu atakuondolea ghadhabu, atakuondolea hasira, atakuondolea machungu ambayo kila wakati, kati mwingine unasema ngoja nikilewa pombe nafikiri nitalala vizuri, lakini itakapoisha, ukiamka asubuhi yale machungu yanaendelea. Hayatibiwi kwa pombe, hayatibiwi kwa bia, hayatibiwi kwa bangi, hayatibiwi kwa wake wengi, yanatibiwa na Yesu peke yake. Yesu pekee ndiye anaweza kukutibu. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, funika macho yako. Iko mizigo ambayo unatembea nayo ndani ya moyo. Wakati mwingine umekosa hata mtu wa kusaidia. Umewaambia wengi lakini hawajakusaidia. Umeenda hata kwa marafiki umewaeleza hawajakusaidia. Lakini ungelimkimbilia Yesu angekusaidia. Ungelimwambia Yesu angekuinua. Ungelimwambia Yesu, Yesu angekutua mizigo. Lakini leo unavyovifanya unafikiri ni sifa. Kumbe watu walishachoka hata kukuona. Walishachoka. Kila mtu anakujua ulivyo. Laiti ungesimama hapa mbele, tungeshangaa foleni ya watu inafika mpaka Tunduma. Hata watu huwajui na makabila. Kumbe ni sababu ya giza. Giza imefunika ulimwengu. Giza litawafanya watu waende jehanamu. Giza Giza. Nani anayesema mimi Yesu niko hapa, ninataka kutoka kwenye giza? Yesu ameuleta mwanga ili aone watu wana maamuzi gani. Yeye amempa mwanadamu hiari ya kuchagua. Vile unavyoishi ndivyo ulivyochagua, lakini injili haitaacha kuhubiriwa. Injili itaendelea kuhubiriwa mpaka Yesu anarudi. Wale ambao watachukua maamuzi watasalimika mikononi mwa Mungu, lakini yule ambaye anasema mimi hapana, bado sijala raha, nakwambia utakapofumba na kufumbua utakutana na moto, na moto wa milele na milele. Hatungetamani kutubu, mahali pale hakuna nafasi ya kutubu. Mungu ametuachia hapa duniani, ndiyo mahali pa kutubu. Usitegemee vile ulivyo navyo kafikiri vitakusaidia. Siku ikifika utaondoka wewe kama wewe, ulivyovikuta duniani vyote utaviacha. Itakufaidia nini hata ungeliupata ulimwengu wote na kuiangamiza nafsi yako? Mungu alikuja kuitafuta nafsi yako ili isiangamie. Uwe navyo vingi au vichache, uwe na Yesu ndipo inakuwa sawa, lakini bila Yesu maisha ni bure, maisha ni bure. Uko mahali hapa, hata saa inapoongea moyo wako unakusuta. Hata mume unayetembea naye sasa sio wa kwako. Hata mke unayetembea naye jana na juzi sio wa kwako, ila tu unasema wacha nifanye hivi, ni kwa sababu ya machungu yaliyoko ndani ya moyo, ni kwa sababu ya malipizi. Unataka kulipiza kisasi kwamba hanijui, hata mimi nimeumbika. Haisaidii. Lazima mwanamke uwe mtulivu, lazima mwanaume ujali familia yako, ujue kwamba hii familia mimi ndio Mungu amenipa, mimi ndio baba. Watu wakujue hivyo na watoto wakujue hivyo. Tunza familia yako, tunza mke wako. Hakuna mke mbaya duniani, wote ni wazuri. Utakapomtunza utashangaa kwamba Mungu alimuumba kwa namna hii kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Uko mahali hapa umekata tamaa, waweza kunyosha mkono wako juu. Nataka kuomba na wewe mahali huko uliko. Inawezekana moyo wako na machungu, hata unatamani kulipiza visasi, unatamani kwamba ningeua mtu huyu, huyu mtu ngoja watanitambua. Wengine umetengana hata na koo zao, wameachana kabisa, kwamba bora tuachane. Nakwambia hakuna jibu, jibu ni Mungu tu. Yeye ndiye alikuja kwa ajili ya watu waweze kuwa na nguvu na kusamehewa dhambi zao. Hakuna mtu anayesamehe dhambi, ni Mungu tu kupitia Yesu Kristo. Yeye ndiye anasamehe. Ukiwa umenyosha mkono wako, waweza kurudia maneno haya. Sema, ee Mungu, ee Mungu, ninakuja kwako. Mimi sistahili, mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unihurumie. Moyo wangu na machungu, moyo wangu umechoka, moyo wangu umedhoofika kwa ajili ya maisha nayopitia. Naomba neema yako, unitoe mizigo iliyoko ndani ya moyo wangu kwa jina la Yesu. Wewe unayesamehe dhambi, kasamehe maisha yangu, kasamehe njia zangu, kasamehe tabia zangu, kasamehe mwenendo wangu kwa jina la Yesu aliye hai. Unisimamishe tena, unifanye upya tena kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu uliye hai, unayewajua Bwana watu wako, kawarehemu Bwana. Toba hii kila aliyetamka ikaingie ndani ya moyo wake Bwana, kamhurumie na kuondoa uovu, kaufanye wepesi moyo wake kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaenda kuangusha nguvu za yule adui, kila aina mapepo na majini, nguvu za giza, nguvu za uchawi, mitandao ya kuzimu ikashindwe sasa, ikaachie roho za Watanzania, ikaachie kwa damu ya Yesu. Huna mamlaka juu ya watu hawa, achilia nafsi zao, achilia maisha yao kwa jina la Yesu aliye hai. Baba.
Nawaweka watoto wako mikononi mwako na wafunika kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Bwana, kila wanapotembea wakakumbuke kwamba duniani wanapita, hakuna mji udumuo hapa duniani. E Mungu, kasimamishe uweza wa nguvu yako ndani ya mioyo yao, ili wanapokuabudu wakuabudu wewe katika roho na kweli. Pokea sifa na utukufu Mungu, katika damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Watu wote tuseme amen.
Haleluya. Haleluya. Asante studio. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza tena na makofi kwa Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Mwenye masikio amesikia neno hili ambayo Roho wa Mungu ananena na kanisa. Na Biblia inasema nikiyajua ni heri nikiyatenda, maanake nisipoyatenda nitadaiwa kwayo. Mungu atusaidie kuyaelewa na atusaidie kuishi katika hayo tunayoelekezwa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni yule yule anayetenda kazi. Utagundua kwamba ndoa zetu zipo pabaya, zinashughulikiwa sasa. Kama utafuatilia mfululizo wa watumishi wakiwa wakizungumza na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa zetu hazipo sawa. Lazima tukubali kuingia garage alafu tutoke super. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekubali, sijui wewe. Mngine ni gharama kuacha kile kimchepuko. Lakini yupo Yesu anasema kama upo tayari anaingia kushughulikia. Yaani swala yule atajisikiaje sio la kwako. La kwako ni kuamua kumfuata Yesu. Yule wa upande wa pili atajisikiaje Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Mama, tunashukuru sana kwa ajili ya neno zuri ambalo Mungu amekutuma useme nasi, nasi tumepokea. Mungu akubariki sana, akuongezee mafuta kwa ajili ya utumishi wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu umeendelea, nimwombe mtu wa matangazo aweze kutupa matangazo ya siku ya leo. Alafu baada ya hapo nitamkaribisha mkurugenzi aweze kuwa na neno nasi. Baada ya hapo tutaahirisha ibada. Bwana Yesu asifiwe. Karibu kwa matangazo ya siku ya leo, ukiwa unatumia muda mchache kidogo.
Kanisa, haleluya. Kanisa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hongereni kwa uzima. Mama, asante kwa neno zuri. Mungu akubariki sana. Ndugu zangu, huu ni muda wa matangazo. Tangazo la kwanza ni kwamba hili ni la marudio, tunarudia. Tangazo la kwanza ni kuhusu kuwahi ibada. Kwa nini tunasisitiza kuwahi? Tulikubaliana saa 8 kamili, lakini kuna watu bado wanakaidi. Sasa tunapohimizana maana yake ni nini? Ni kwamba unapochelewa ukikuta wenzio wamekaa, unaharibu uwepo wa Mungu. Ina maana sura hizi lazima ukutazame wewe, unaharibu nini? Uwepo wa kimungu. Sawa kanisa, naomba tuwe waaminifu katika muda. La pili, naomba kuanzia ibada ya wiki ijayo, unapoingia pale mlangoni, ukiwa pale ukiona tumeanza maombi, naomba simama kwanza tumalize maombi ndipo ingie. Sawa kanisa, naomba hilo lifanyiwe kazi. La tatu ni mahudhurio ya wiki iliyopita tulikuwa 170. Naomba tujipigie makofi. Lingine ni kuhusu sadaka ya wiki iliyopita tulipata 97,700. Naomba tujipongeze. Basi kwa muda huu naomba nikaribishe wageni waliotutembelea siku ya leo waweze kusimama. Kama naomba tusimame wale wageni. Wageni wote mliotembelea siku ya leo naomba tuweze kusimama.
Chapie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele.
Punga mkono, punga mkono. Kama kuna ambaye anaweza akatusalimia kutumia mic, naomba anaweza kupita hapo mbele.
Kama una ujasiri wewe, naomba unaweza kupita mbele
Useme kwa niaba ya wageni.
kwa niaba ya wageni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni vizuri kama nilikuwa nyumbani mwa Mungu. Mimi ni mchungaji na ni Apostle McDonald kutoka Dar es Salaam. Niko kwenye huduma hapa na nakwenda Botswana, South Africa. Niko wiki mbili tatu nahubiri Big Star Radio. Nilikuwa Jumapili saa 9:10 nahubiri pale, lakini naipenda huduma hii. Niko na mdogo wangu Apostle Job, baba mmoja mama mmoja, tulikuwa kuhubiri naye Mwanza, wapige makofi hapo.
Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kupoteza muda, kwa muda huu tutakwenda kumkaribisha baba mkurugenzi. Baba, karibu.
Umefuta aibu, niseme nini mbele zako Baba, nashukuru.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kama umebarikiwa punga mkono namna hiyo. Amina. Mtumishi wa Mungu, dadangu Betty, tunakushukuru kwa ajili ya neno lililokwenda kupita mahali hapo. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe mno mno mno. Umekuwa ni muhimili katika nyumba yetu ya ibada na tunakutegemea kuendelea kutumika katika nyumba ya Mungu hii. Ubarikiwe sana. Lakini kipekee pia nipende kuwashukuru wageni wote ambao mmehudhuria ibada hii pamoja na sisi. Mbarikiwe sana. Na ibada zetu zipo kila siku ya Jumatano saa 8 kamili. Hakuna neno geni, tunamhubiri Kristo. Kwa hiyo karibuni sana. Lakini nimefurahi kuona mchungaji. Ubarikiwe sana. Na nina imani nyumbani mwa Bwana leo tuna baraka nyingine. Na imani tuna mtumishi hapa pia. Nikupe nafasi ya kipekee. Naomba usalimie kanisa. Naomba maiki kwake.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi nawasalimia kupitia jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Kwa jina naitwa Christiani Teule Pila. Sio mgeni sana mahali hapa. Nashukuru sana kwa kuona kitu hiki kinaendelea tena. Labda naweza kusema kwa kidogo tu kwamba nimewahi kufanya kazi katika kampuni hii kwa zaidi kama miaka miwili mitatu. Nimewahi kufanya kazi mahali hapa, na hata nilipokwenda kwenye uchungaji 90% nilitokea mahali hapa. Nilipotoka hapa moja kwa moja, na watu hao walinitia msaada sana, kama kwa mambo ya shule nini, mpaka nilipofika saizi ni mchungaji, niko Dar es Salaam, nachunga kanisa liko Mbezi pale stendi mpya kwa Magufuli, kwa pembeni tu kidogo niko hapo. Kwa karibuni sana, karibuni sana. Jambo ninalotaka kuongea kusisitiza jamani, hii ni neema. Ni watu wachache duniani wanaoweza kufanya kitu cha namna hii. Kupata neno la Mungu kama ulilopata hili ni bahati kwako. Na hii bahati tumshukuru sana mkurugenzi ambaye ameweza kuweka wazo hili. Watu wakubwa duniani waliofika mbali ndio wanaofanya mambo haya. Lakini hii ni neema. Maana tunakuwa busy busy busy. Mungu ameamua kukufuata mpaka hapo. Usiwe na sababu kwamba nilikosa nafasi, nilitingwa boss. Hii ni neema kubwa, naomba izingatie, na ni kitu kilichotoka mbinguni. Na ukizingatia zaidi, kesho wewe hautakuwa kama ulivyo, utakuwa mtu mkubwa sana. Mungu akubariki sana. Ninashukuru mkurugenzi, ninashukuru na mama mkurugenzi, nashukuru na wengine wengi wananifahamu mahali hapa. Mungu awabariki sana. Karibuni Dar es Salaam. Amen.
Amina. Tunakushukuru sana baba mchungaji, karibu sana. Siku yoyote tunahitaji maneno ya Mungu kutoka kwa wachungaji kama nyinyi. Job, nimeona muongozana na rafiki yangu, tumecheza pamoja, nimefurahi. Naomba tusalimie pia, tukufahamu. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungeni mkono hivi kama tunampenda Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nashindwa niongee neno gani ambalo linaweza kuwa jema. Mimi nijua hapa ni kiwanda, lakini ninachokipata humu ndani Umenifikirisha mbali sana mkurugenzi. Ni watu wachache sana ambao wanaweza kawa kwenye kiwango hiki alafu akamjua Mungu na kuweza kuwafanya watu wanaokuwepo mahala pale wakamwabudu Mungu katika roho na kweli. Napenda nimtie moyo tu kwamba hii ni fursa. Mara nyingi watu wanasema fursa inakuja mara moja, si ndivyo wapendwa? Kama hii fursa mmeipata, mtu wa Mungu ana hofu ya Mungu na mnafanya naye kazi, amini atazaa watu wengi kama anavyosikia kupitia kwa pastor hapa. Kikubwa tu endelea kukaa mikononi mwa Kristo. Haleluya. Mi kwa majina naitwa Apostle Barton, niko Isyesye. Kaka Joe niunganishwa na Bishop Charles Mwablambo. Kwa mimi huyu ni baba, namjua naye anijua kama miaka 4 5 hivi. Kwa nampenda Yesu, nami nafurahi sana kuwepo hapa, na siku nyingine natamani mkurugenzi afanije nifike hapa mahali hapa. Nimeona mahali hapa kuna asali hapa. Kuna asali mahali hapa. Haleluya. Sina mengi sana, niseme Mungu awabariki. Amen.
Haleluya! Kwa kweli pigeni makofi kwa wageni. Hii ni baraka kubwa kwa wana Raphael Group Limited. Ni baraka kubwa kwa sababu tumekuwa hatupungukiwi neema ya wachungaji mahali hapa. Kuna makanisa mengi na kuna sehemu nyingi watu wanaabudu. Kuna makanisa makubwa kabisa yanaweza akawa na ukame wa kutembelewa na mgeni hata mwezi ukapita, hata miezi miwili ikapita. Hii ni wiki ya tatu sasa tunapata wachungaji zaidi ya watatu kwenye ibada moja. Pigeni makofi. Hii inaonyesha namna gani Mungu anatambua kazi tunayofanya, na ameamua Mungu kuitambulisha hii huduma kwenu watumishi, ili mjue huduma hii iko mahali hapa, lakini mjue kiu tulionayo na tunahitaji kula na kunywa. Kwa hiyo tunaomba tuitumie fursa hii sisi wana Raphael Group, kama anavyosema, hili sio kanisa bali ni mahali tunapokumbushana maneno ya Mungu. Sasa hivi tunataka kuifikia dunia, tunajaribu leo, tuna testi tuone kama tunaweza kuwa live YouTube ili tuanze kuitambulisha dunia kwamba katikati ya mpunga injili itahubiriwa, katikati ya karanga injili itahubiriwa, katikati ya alizeti injili itahubiriwa. Sijui utatokea wapi. Mungu akuguse na Mungu akutendee yaliyo mema. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya salamu za mkurugenzi pamoja na wageni wote waliotutembelea siku ya leo, tukipiga makofi na vigelegele. Yes, asante, asante.
Amen.
Basi nikusumbue mtu wa Mungu, naomba utasimama sasa. Tutakwenda na kolasi fupi, alafu utamwambia Mungu asante kwa ajili ya kunipa muda wa kushiriki ibada hii. Naomba yote yaliyofanyika katika ibada hii yafanyike baraka na sababu ya kunibadilisha kutumikia. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwangu, hunificha, hunificha, adui hatanipata, hunificha, hunificha mkononi mwake, hunificha, hunificha, adui Mwambie Mungu, Roho Mtakatifu anatamani kusema na wewe wakati huu. Mungu wetu, Baba yetu, ndiwe Mungu uishiye milele, mfalme wa amani. Utukuzwe na kushukuriwa mno, mfalme wetu. Sante kwa ajili ya baraka, sante kwa ajili ya upendo wako, sante kwa ajili ya ukuu wako. Ni wakati mwingine tena tunainamisha mioyo yetu kwako tukiwa na mioyo ya shukurani, e Bwana. Sante kwa ajili ya ibada ambayo imekuwa ni baraka kwetu. Sante kwa ajili ya Roho Mtakatifu aliyejidhihirisha pamoja nasi. Tumekuona Mungu katika mwanzo na mwisho wa ibada hii, e Bwana. Sante kwa ajili ya yote yaliyotendeka. Sifa, heshima na utukufu vikurudie wewe Mungu. Asiwepo mwanadamu hata mmoja wa kutwaa, bali sifa, heshima na utukufu vikaelekea kwenye madhabahu yako. Ndiwe Mungu unayestahili kuabudiwa na kutukuzwa. Sante, watoto wako tumesikia, tumekula na kunywa madhabahuni pako, e Bwana. Kutana na haja zetu sawasawa na mapenzi yako, e Bwana. Tunapokwenda kutawanyika sasa na kuelekea katika shughuli zetu mbalimbali, uso wako uende nasi, e Bwana, ukatufunike kwa damu yako ya thamani. Adui asiwe na nafasi ya kutugusa, maana mbawa zako zitatufunika na kutuficha. Utukuzwe wewe sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Kanisa la Mungu, sema amina. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Asante studio, mtakuwa mmetutoa. Basi niwatakie majukumu mema na Mungu awabariki.
Yesu.